Nilipata mwaliko Malawi, ila nilichelewa. Karibu wenzangu wote walienda na ndege, mimi nienda na basi. So nilifika nikiwa nimechelewa, nikakuta watumishi wengine wamepewa hoteli nzuri, na mimi nilipofika kosi walipewa namba na nini, tukaongea na mimi sauti yangu kama ya Apostle Isaac, Ila ukiangalia ni Andunje. So tukiongea kwenye simu akaona kama ni jitu kama Goliath. So akaniandalia chumba kizuri sana. Aliyenipokea akaniambia, sasa kwa sababu umechelewa wewe baki hapa, ila kesho utaenda. Baadaye nadhani wakaja kunisalimia afu akaona haya haya, tumepoteza hela yetu hapa, huyu alale kwenye hoteli hii. Akaniambia, mtumishi, unajua tuichanganye chumba hiki, kuna mtu naye yuko njiani, twende tukakuonyeshe. Wakanipeleka guest hiyo, I think kwa kwetu kama 5,000 hivi. Nikisikia vibaya, kama asingenionyesha ile ningelizika, ila nimeiona nilipofika pale nikasema humu leo hamtaombeka humu. Unajua ukifika unajisikia upige tu selfie, Bafuni unaweza ukafika huko unatafuna bigiji. Alafu wameniamisha. Nikajisikia vibaya, niliugua. Nisikilize. Biblia inasema Samson alipoua mwana simba, badala ya kutoka uozo ilitoka asali. Kuna mambo Mungu anaweza akayatoa mema kwenye chanzo cha mabaya kwa namna usiyotarajia. Kuna heshima tumeipata baada ya kudharaulika. Kuna heshima tumepokea baada ya kushushwa chini. Kuna saa Mungu akitaka akupandishe anakuwa kama amekukataa hivi, anakushusha chini. Alafu Bible inasema, na pastor akasema hapa kwamba Roho Mtakatifu anawataka wanyenyekevu. Kuna sometimes Mungu anataka apime kiwango cha kiburi ulicho nacho. Nikajisikia vibaya. Kesho hata kwenye kupanga listi ya watu, yani unajua mwishoni, nikamuuliza pastor hapa, mbona umenipanga mwishoni baba? Just joke, man. Mwishoni, alafu nikiziangalia zile dakika, bora hapa pa nusu saa. Kama dakika 10, unajua zile dakika 10 madam tu ushahidi, Kila anayepanda nikiangalia kamaliza kila kitu. Kamaliza kila kitu, nikasema kwa sababu mimi na jicho la tai, nitaenda kwa kuzumu mmoja. Lakini aliyeenda naye akazumu, nikasema sasa nitafanya nini? Kumbuka kuna mambo mawili. Kwanza na stress, pili na uchungu. Hiyo ibada inaweza ikaenda wewe. Kila kija kukuta afu msikii Mungu. Nasema Mungu, kwa umetaka nifie hapa, bora unihamishie Tanzania. Nilipopanda, nisikilize, sometime uchungu, hata neno kusema yote yamekwisha, Yesu aliliongea akiwa na maumivu makali. Mwanaume aliposema hapo yote mpaka leo, kazi aliimaliza Kalvari. Sometimes Mungu anaruhusu uchungu ndani. Ule uchungu unatubadilisha hata viwango vya maombi. Inawezekana ukitaka kuomba unaombeaga kitandani, lakini kuna kitu kikumbuka, unasema kwa nini mimi? Nisimama wanaabudu pia nasema Mungu sijui nasemaje. Nilikumbuka andiko moja tu. Usijali mtakapoitwa mbele ya baraza. Niliinua tu uso. Kumbuka nina uchungu, nina stress. Uje kutana na hiyo moment wewe. Nikikumbuka guest ya kwanza na hii ambayo nimeamkia leo, basi najikuta sijui nini Mungu alifanya, ila nachojua alifanya. Nilimuinua mama mmoja tu, nilizungumza naye, utukufu ulishuka. Kuanzia hapo nataka nikwambie, nilipewa gari special car. I'm telling you the truth. Special car. Na bodyguard yuko, hujanielewa? Bible inasema tazama na kuagizia malaika akulinde, akuongoze, akupeleke mpaka.
To escort you, to protect you, to guide you. I want to speak to somebody. Sijui kama Bwana amemtuma apostle kumuinua mtu hapa ili aongee na wewe kitu katika jina la Yesu. Nikasema aha, kwa hiyo mnanirudisha kwenye ile hoteli yangu nzuri ndani sasa. Badala yake nikapelekwa bora kuliko ya wale. Na wale pia hawakuwa na question. Nataka nikwambie, Mungu akitaka kufike touch, huwa wale ambao wana maswali maswali anahakikisha wafanye mtihani kwanza wao, alafu wafeli kwanza wao, ili ukipita wasiseme uliigilizia kwao. Sijui naongea na nani. Kuna saa Mungu angeweza kukuinua, lakini kuna watu watajigamba kwamba ni wao, ni wao. So Bwana aliponiweka pale, mpaka wale wazee walisema prophet you deserve. Nataka niongee na mtu ambaye umekaa sijui kwa muda gani. Bible imeandika hii story ilitaka ifanye kazi na mtu mmoja. Imeanza kwa kusema kuna jamii ya watu wengi, lakini alipona mtu mmoja. Na Bible inasema alipona siku ya Sabato. Kwa nini siku ya Sabato? Nisikize, Mungu anapenda show off. Hujaelewa wewe. Mungu anapenda mauzo. Wewe unapenda kuweka status, ingekuwa ni Mungu anapenda kuposti acha. Kwa nini alimponya siku ya Sabato? Alitaka watu wote waone, wote wote, ile siku ambayo kila mtu hajabeba mzigo, alafu ndio mtu mmoja abebe mzigo, alafu ataseme imekuwaje? Angemponya siku ya Ijumaa, kila mtu amebeba mzigo, wasingejua kwamba huyu ndiye aliyekaa miaka 38, kwa akaacha wengine wameshusha mizigo yao, alafu akasema wake up. Nataka niseme na mtu hapa, inua mikono juu. See how you promote me. You are my healer, you are my promoter. Yes, Lord.
You are the living God.
My sister, I'm seeing like a crown to you. I speak to you, my sister. I'm seeing like a crown, but this crown like is moving. Somebody can interpret. Apostle, I'm seeing like a crown. And this crown not settled. It's like moving, coming, going, coming, going, coming, going. So when I'm moving like here, when I'm preaching, I'm continuing to asking God, what's the meaning of this? I'm talking to you. Nasema na wewe. Oh, you want to translate it? Okay. But I want somebody to assist you. Okay. Na naona taji. Sisi taji tunasema utukufu, eh? Tunasema grace, whatever. Kama inatoka linakuja ile kama itulii. So napita hapa huko namuuliza Mungu, hiki unachoonyesha ni nini? Hiki unachoonyesha ni nini? But cause what I know, tuko chini ya upako wa baba yetu hapa. This grace will recover you. But you are high favored. High favored. What I'm seeing is a high favored. But this is like a battle, like a battle. Yani kama mabishano, astahili huyu astahili. So kama utukufu ukija, I don't know ni utukufu favor, nakosa lugha ya Zungumza, yani kama kuna mabishano, astahili anastahili, astahili anastahili, lakini kuna favor naiona. Kuna favor naiona. And number two, what I'm seeing like when you are standing, okay, because you understand what I'm saying. When you are standing like this, there are things like injuring on kwenye waist, kwenye kiuno chako. Kwenye kiuno chako. I don't know kama kitu unakielewa. Unakielewa? Listen careful. Hii kitu why nasema hivi, I want to show and to show you say Mungu ana move nawe saa hii. Mungu ana move saa hii nawe. Cause naona kama kila ukisimama kuna kitu kinavuta. Alafu nauona tena mguu wa kushoto like hapa katikati kama unakuwa like kama kufa ganzi, I don't know why. Sijui kama vitu wanavyosema, naongea mbele ya hadhara tu kwenye mtoko wa Roho Mtakatifu. Si vitu kama unavielewa. Unavielewa. Na vipo na viko kwako. So Mungu anasema saa hii. Yes. Connect your spirit. I want to finish. Very sorry, nimetumia muda vibaya. Kwa sababu tuna sehemu ya kuomba tena. Baba yetu atatuombea hapa. Kuna neema ataachilia. Lakini baada ya service hii mimi nitakuja na baba ataniita na kanisani pia. Na wengine wote watakuwa mashahidi. Kuna favor baada ya kumaliza leo kwako. Sijajua kitu gani, lakini kuna kitu ambacho you are coming to testify. You are coming to testify kwamba nimemwona Bwana akinitendea. Nimemwona Bwana akinitendea. Come here, come here. Three, sorry. Because this is the area of destiny. Sorry, Apostle. Father, in the name of Jesus, Lord, you are the living God. Allow this hand to become the hand of favor and grace. I terminate every stagnation spirit and the high favored spirit may to come upon your daughter. May to come upon your daughter right now. Right now in the name of Jesus. Holy Spirit, move. Holy Spirit, move. Mkono wa usalama wa Mungu juu yako. Mkono wa kuvusha uwe juu yako. Kama Bwana alinituma kwa ajili yako, I'm saying stand up, rise and move. Ninaifungua milango ya baraka. Ninaifungua milango ya baraka. Naifungua milango ya baraka kwako. Milango ya baraka kwako. Neema iliyo juu ya baba yako Apostle Alam. Man of God there, what I'm seeing to you. Yes, Lord. Yes, Lord. Come out. What I'm seeing like a heart attack to you. Heart attack, like something wrong. Natamani msizime moyo. Mtumishi wa Mungu atakuja direct, msizime moyo. Like a heart attack, I don't know things like that. But I'm seeing another person on your family. Like a struggling legs ish. Vitu kama miguu. I speak healing to you. I speak healing to you. Wake up.
Kuanzia leo, kila roho, any delaying spirit, I command to leave you. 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 I command to leave. I command to leave. I command to leave. Neema chini ya baba yetu Apostle Aramu ifanye kazi juu yako. Man of God there. Somebody can direct man of God there. Very sorry, man of God. I know what I'm very sorry. Give me 1 minute. Stand here. Lakabasheketaramasaya. Sikiliza, ungekuwa mna wivu usingekubali Roho Mtakatifu akupite. Ungekuwa na wivu ungesema na mimi nione Bwana. Lakini ukiona mpaka Roho Mtakatifu anapiki, manake kuna watu mioyo yao wameifungua. Tayari Roho Mtakatifu anafanya kazi. Apostle Isaac aishatufungulia wingu. Weka pembeni cheo, weka pembeni kila kitu. Bosi wetu ni Roho Mtakatifu. Sijajua mnafahamiana kiwango gani na baba yetu Apostle Aramu au Apostle Isaac. Lakini ninachokisikia sasa hizi, ondoa kufahamiana. Mungu anataka afanye kazi na wewe, mtumishi wa Mungu. Ondoa kwamba nimekuja hapa sijui apostle ni nani kwangu. Futa hiyo, futa hiyo, futa hiyo. Who is name, man of God? Ibrahim. Okay, because you are a man of God, let me to give a direction. It's not suitable here for prayer here. What I'm seeing and what I'm hearing, I don't know when, but I'm seeing a journey. A journey. Naiona safari. Naiona safari. Safari. This February, this February, this February to you. Lakini hii safari naisikia ndani sauti ikiniambia, tell him. Tell him to pray and to fast. I don't know ni wito gani sijui, lakini unajua kusema safari kila mtu anasafiri, hata mimi nimesema safiri. Nataka niweke clear. Hatuko hapa kudanganya watu. Na mimi nafahamiana watu watatu tu. Apostle Isaac na huyu. Labda na mwanangu tu hapa. Mungu anasema nitamimina roho kwa wote vijana. Wote wenye mwili watakuwa na roho yangu. You can help me or anyone who knows what I'm seeing to him. Ninaona manto ya healing, neema ya uponyaji ikiwa ndani yake, ndani yake. Lakini ninachosikia Mungu anasema anataka ni update today. And because you're a man of God, I honor you. But haya maneno yafanye kazi kwako. Yafanye kazi kwako. Mungu anataka a update. Another thing nitamwambia baba yetu. But stand a man of God. Help. Nani nisaidie? This time now. This time. I don't know what I'm hearing the word Emiliana, Emiliana, sijui Emiliana, Emiliana, things like that. I'm seeing this like a girl, I don't know, a girl or woman, a black, and like she used to vitu kama dread, like your destiny helper. But I don't know why Lord will continue to insist him, say, make sure, tell him, Prayer and fasting. May the Lord, the God that I serve, and the Spirit of the living God that is moving this area, may to call you and to lift you high and higher by grace of the Lord.